Mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika Zilizo Trend, na mimi ni Jacqueline Martin, ambapo nakuletea story hii hapa imechukua headline sana kwenye social networks. Nazungumzia kwenye mitandao hii ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingi ambayo story zote zinazo trend zinapatikana huko. Leo kuna story ambayo imechukua headline ni kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Gigi Money. Siku ya jana zilisambaa habari zikisemekana kwamba Wasafi TV wametakiwa kukatisha kurusha matangazo yao kwenye TV yao ya Wasafi TV na kwa muda wa miezi 6, lakini chanzo ilikuwa ni msanii Gigi Money ambaye alikuwa ameenda live kwenye hiyo show yao ya Tumewasha Tour ya Wasafi, ambapo alipanda jukwani akiwa na dera, lakini baadaye akaja akalivaa ile dera na akabakia na nguo ambayo haikuwaridhisha watu kwa ujumla. Na kutokana na hilo, Gigi Money naye akaja akafungiwa kufanya muziki ndani ya miezi 6, lakini pia kulipa faini ya shilingi milioni 1. Sasa mbali na hayo, kwa upande wake Gigi Money hakuongea chochote siku hiyo ya jana, lakini tuliona ghafla akaja akafuta picha zake zote kwenye mitandao yake ya kijamii kwenye akaunti yake ya Instagram na akaandika ujumbe huu hapa kwenye Insta story yake. German, nothing gets past a German, they not see everything and just because they don't say anything does not mean they don't know about it. Hayo ni maneno ambayo ameandika Gigi Money kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake. Na kwa Kiswahili inasemekana kwamba hakuna kinachoweza kumpita mtu mwenye nyota ya German. Walimwengu wanatambua kila kitu, lakini kwa sababu hawasemi hawamaanishi kwamba hawajui. Hayo ni maneno kutoka kwa Gigi Money ambaye ameandika hayo kwenye Insta story yake. Na kama tunavyojua Gigi Money jana yalimkuta hayo kwamba amefungiwa kwa miezi 6 asifanye music na kulipa faini ya shilingi milioni 1. Nikurudishe nyuma kidogo kwa taarifa kutoka BASATA, ambapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni msimamizi wa sekta sanaa na burudani nchini, limemfungia kwa muda wa miezi 6 msanii Gift Stanford Joshua aka Gigi Money. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 akiwa katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo lilifanyika jijini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri, alipanda jukwani kwa ajili ya kutumbuiza na kuvua gauni aina ya dela na kubakia na vazi ambalo lilikuwa linaonyesha maungo yake ya mwili na hivyo kuudhalilisha utu wake na kuubugudhi hadhira ya wapenda sanaa ndani na nje ya Tanzania. Kitendo hicho alikifanya huku akifahamu kuwa tukio linarushwa mubashara na televisheni ya Wasafi TV na kuonwa na watu wa rika mbalimbali, na hivyo kwenda kinyume na kanuni za baraza za mwaka 2018. Baraza limejiridhisha kuwa alikiuka maadili ya kazi ya sanaa kwenye tamasha husika na kukiuka kifungu cha 4 ibara ya L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984, kanuni ya 25 ibara ya 6 na ya 9 ya kanuni za baraza ya mwaka 2018 na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Msanii huyu alishaitwa mbele ya baraza na kuonywa mara kadhaa kwa vitendo vya ukiukwaji wa maadili na kuahidi kutorudia tena kutokana na ukiukwaji huo wa sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Baraza limemfungia kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na nje ya nchi na kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 1 kwa kosa hilo. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu ya kanuni ya 64 ibara ya kwanza A hadi I ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018. Baraza linawakumbusha wasanii wote nchini kufanya shughuli za sanaa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hiyo ni taarifa ambayo ilitoka jana kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusiana na kitendo ambacho alikifanya Gigi Money kwenye ile tamasha la Tumewasha tu ambalo likirushwa mubashara na Wasafi TV. Na tumeona watu wengi sana wamempa pole Gigi Money, wamewapa pole kwa ujumla Wasafi TV, lakini pia kuna watu ambao waliona kwamba ni kweli Gigi Money alichokifanya sio sawa, na wameweza kusema kwamba kitendo alichokifanya BASATA ni kitendo sawa kwa kumstopisha kufanya music kwa ndani ya miezi 6 na kulipa faini hiyo ya shilingi milioni 1. Lakini kwa upande wengine walikuwa wanamtetea Gigi Money kwamba yeye ni msanii, hivyo anaendana na mazingira, kwamba yuko stejini anaimba music wa Bongo Flava, basi anaendana na mazingira ambayo yalikuwa yanaendana pale. Lakini kwa upande wa wengine ndio hivyo tena, walikuwa wanasema kwamba kitendo ambacho alikuwa anakifanya Gigi Money si sawa. Hayo ni maoni kutoka kwa watu ambao walikuwa wakifuatilia kazi za Gigi Money na kitendo ambacho kimefanyika kwa Gigi Money mpaka kusababishia Wasafi TV kufungwa.
Nikuachie wewe mtazamaji wa TimesMajira TV, ucomment hapo chini, ulike, ushare, pia usubscribe na kuturn on notification, utakuwa unapata matukio kama haya mengi zaidi kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin.